Kwambia
We, mama, umeamua?
We, nakwambia nimeamua.
Leo ni kuamua, si ndio?
Eh.
Hebu salimia.
We, nimekumiss.
Muda mrefu sana mama.
Eh, mi niko tu.
Sasa umeamua ufanye kazi,
Eh, nimeamua uvivu hapana, nimeacha.
unafukuza uvivu, si ndio?
Eh.
Maana unafanya kazi poa.
Eh, nakwambia nimeamua. Unaona mara hii? Sitaki uvivu.
Vitu kama hizi unatoa, unaona hizi zinaharibu mboga, haifai uwache.
Eh. Eh.
Hizi zinaleta madudu, unaona?
Eh, sio hizi unatoa ndio ikuwe kubwa.
Haifai kwa na hizi mboga ulimwagilia dawa kweli?
Imagine nilimwagilia lakini shida sijui shida.
Ah, hukuweka excess, hukuweka excess mama.
Nilieka. Imagine nilieka.
Sasa nilikuwa nimekuja na story fulani hapa hivi.
Eh. Gani hiyo?
Bwanako ako?
Imagine hayuko.
Sasa nilikuwa nimekuja na story fulani. Ulikuwa umeona hii application?
Mi sijaona.
Hujaona bado?
Bado.
Kwani unataka uchanuliwe na nani wewe madam?
Asu nichanue. Ah ah, nichanue.
Uchanuliwe, tembea huku nje uone watu wenye wanachanuka.
Nionyeshe, nichanue.
Sasa ndo hii application nilikuwa nakuja nayo kukuonyesha kuwa watu wana apply kazi.
Guy.
Sasa nilikuwa nataka nione kama uko interested, at least tutoke twende, ama utaendelea kukaa hapa hivi na huyu bro.
Ha. Hapana, mbona nikae?
Utaumia peke yako.
Eh, chief. Ha.
Unaona kama mama, nilikuwa nataka kama uko as in, kama uko interested twende tuachane na hao watu.
Aha. Aha. Lazima tuende.
Kama huyo wangu nimemwacha kwa mtaro huko, acha mi nijitokee.
Mi sitaki. Imagine hata sijui alienda wapi. Alitoka jana sikumuona.
Yeah. Sasa tufanye hivi, tunaweza enda kwa bwana chief tuone kama anaweza tusaidia tufikie hii application haraka.
Hmm. By the way, si anaweza tusaidia?
Si tufanye hivyo basi, unafanya nini? Ah, twende.
Tumengoja nini? Tuende guy.
Try. Yes, hello. Yes, you are speaking to Mr. Chief Headquarter. How can I assist you? Ongea na sauti nani sikupati. Oh, hiyo shughuli tumemaliza, tumemaliza. Kata simu kwanza, nimeona. Kata simu kwanza, nitakupigia baadaye. Kata simu. Who is on the door? Ingia ndani, shida nini huko? Ingieni ndani. Come inside. Yes, habari yenu wasichana?
Nzuri.
Yes, mmekuja kuniona?
Ya, tulikuwa na shughuli fulani tumekuja kuona.
Okay. You can have a seat. You can have a seat. Yes. Karibuni sana.
Asante.
Yeah, umefika kwa Mr. Chief. This is a Mr. Chief headquarter. And kama naweza pata malalamishi yenu naweza wasaidia. What might be your problem?
Chief, kusema ukweli kuna application fulani inaonekana.
Msichana, weka simu mbali. Ukiongea na chief unaweka simu mbali ama
Si nilikuwa nikuonyesha application hapa.
oh, una application hapo?
Kuna application fulani ilinikujia kwa hii simu yangu
Let's open that application. Ni application ya nini?
ya kazi. Sasa tulikuwa tunauliza tuone kama unaweza tusaidia tupatane na watu kwa haraka.
Oh, hii kazi ya kupeleka watu Qatar.
Eh.
Nimeona. So hii job ilikuweko, kazi ilikuweko, tumesaini watu, walikuwa wamebaki watu kidogo sana wajaji. Kuna watu wamebukubuku, nyinyi mko na nini kwa mfuko?
Si ukituambia tu ati tunaweza faulu then tutatengeneza maneno tu.
Unajua kitu ya kwanza nanyang'anya mtu kazi yake alafu na kufix wewe na mwenzako. Unaona? So you need to clarify with something. Ndio ni wasaini.
Niko nataka kitu kaa.
Qatar, unajua pia kama mnaweza kuwa na pesa kidogo ni wasainishie hizi document then mta proceed. Mwende mchukue passport ya kupanda ndege, mwende Qatar mfanye kazi. Mnajua ni kazi gani?
Sasa chief, sisi tumeongea.
Naam.
Ulikuwa unasema uko na simu kwa pesa kwa simu?
Eh, niko nayo.
Nataka namba.
Unaweza tuwekea.
Wacha niwapatie namba yangu hapa. Mnatuma kitu kubwa, msitume kitu kidogo kwa sababu ni kazi kubwa. Unadhani kulipa pesa karibu 200,000 kwa wiki ni mchezo? This is a great job. Hii kazi tunafanya si mchezo. Hii ndio namba yangu na mtume ya kutoa. Ndio hii hapo.
Imeingia?
Yeah, message imekuja.
Eh.
Confirm you have received from Caro. Okay, nimepata. Na umetuma ya kutoa kweli?
Eh. Nimetuma, hujaona Mr. Chief?
Oh, iko sawa, iko sawa. Hii ni kazi mzuri mnafanya.
Eh.
Sasa nyinyi mmepata ile tiketi ya kuelekea Qatar.
Eh.
Ningependa msaini. Msichana una miaka ngapi?
25.
25. Uko na ID?
Yaani niko nayo.
And you?
27.
Uko na ID?
Eh, niko nayo.
Thank you. Sasa kuna hapa document ningependa msaini kabla mimi mwenyewe sijaweka stamp yangu ndani. Then I will promote you to the next level. You can sign here. Unaandika jina mbele, huyu asaini hapo, na mnaandika jina mbele. Then I will submit the document. Umeweka namba?
Eh, nimeweka.
Umeweka sign? Msichana weka signature hapo chini. That's good. Now hii file yenu, these documents I'm going to file it by the end of tomorrow. I'll make sure that you get your relevant job. Am I clear?
Yes.
So kwa sasa ndawaruhusu ama kuna mtu ana swali? Msichana ana swali?
Na itachukua kama muda gani?
Na mnatoka wapi kwanza? Mnatoka wapi?
Hapa tu hapa.
Are you from this ward?
Eh.
Constituency hapa chini yetu hii?
Eh.
Okay. Sasa ningependa mrudi hapa kesho jioni nione vile nitawasaidia. Sawa?
Sawa Mr. Chief.
Sababu itakuwa imeshajaza hizi files, alafu nitawapatia procedure ya kwenda kuchukua ticket ya ndege, mpande muende Qatar mfanye kazi. Sawa sawa? Okay, sasa kwa sababu ya muda naona kuna shughuli imenichelewesha mahali nitakaa nikuwe huko. Wacha niende alafu I'll call you tomorrow. Si mmeweka hapa namba?
Eh.
Nitawapigia sasa nyinyi you are free to go home now. You have done your best.
Sawa, asante Mr.
Asante.
Chief.
Asante, asante. Mnaweza salimia nyumbani.
Sawa.
Sawa.
Sawa?